Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Mimi ninachojua kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia wake pamoja na mali zao. Lakini kwa kauli za huyu kiongozi anasema watakapowapoteza watu, polisi msianze kuwatafuta hao watu. Maana yake anamaanisha kwamba CCM kazi yao ni kuwapoteza watu. Kazi yenu nyinyi CCM, anamaanisha kwamba kazi yenu nyinyi ni kuwapoteza watu wanaowakosoa. Na kwa kauli alizoziongea hizi, amechukuliwa hatua gani? Kwa sababu mkubwa wake alitokea na kusema alichokiongea huyu mtu si cha maana na nini, akapuuziwa, ni kama alionywa kwa maneno aliyoongea. Lakini ngoja nikusomee Biblia katika Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 34. Ngoja nikusomee katika Mathayo. Neno la Mungu nasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kauli aliyoiongea huyu kiongozi anamaanisha nini? Kwamba je, CCM kazi yenu ni kuwapoteza watu? Watu wanaokuwa kinyume na nyie, wanaowakosoa mnapokosea, wanapowaambia ukweli wa ubaya fulani mliotenda, wanaowaelekeza, wanaomulika matendo yenu na kuambia uhalisia wa mambo yalivyo. Je, nyinyi kazi yenu ni kuwapoteza? Tafsiri ya maneno aliyoongea huyu kiongozi anamaanisha kwamba wao ndo huhusika na kupoteza watu. Na watu wakiwa wanapotea, kumbe tuwe tunajua anayehusika na kuwapoteza watu ni nani. Kwa sababu hapa anatoa maelekezo kwamba nyinyi polisi mtakapoona watu wanapotezwa, msiwe mnawatafuta. Mtakapoona watu wanapotezwa, msiwe mnahangaika kuwatafuta. Kwa maana yake hata watu wanaokuwa wanapotezwa kwa sasa tunaanza kupata majibu kwamba kumbe watu ambao wanakuwa wanapotezwa na wasiojulikana, kwa maneno uliyoongea tafsiri yake nyie ndio mnayehusika na kuwapoteza. Bila kumung'unya maneno, mimi siko hapa kumung'unya maneno, mimi ni mtumishi wa Mungu, naongea uhalisia. Najua hatari ya maneno naongea, lakini naongea kwa sababu Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake. Mtu huongea yale yaliyojaa katika hazina ya moyo wake. Mtu mbaya katika hazina, katika akiba moyo wake mbaya huongea yale mabaya yaliyojaa katika moyo wake. Maneno aliyoongea ni kwamba polisi, mtakapoona watu wanapotezwa, msiwe na muda, msihangaike kuwatafuta. Kwa maana yake unamaanisha nyie ndio mnayehusika na kuwapoteza watu wanaopotea. Na kwa mantiki hiyo hata watu watakaokuwa wanapotea tusipojua waliko, nyie ndio mnayehusika. Nyie ndio mnayehusika. Hata kama msingeongea, sasa tumeshajua hila iliyoko ndani yenu. Ina maana hapa ni iwe uliongea kwa bahati mbaya, iwe ni maneno aliteleza, lakini huo ndo uhalisia kwamba kilichojaa katika mioyo yenu ni hicho. Kwa hata ilivyokuwa natokea hatujui ni nani kafanya, nani muhusika. Kwa sasa tunaanza kupata kidogo akili zetu tunaanza kuwa sasa na uelewa kwamba kumbe wanaohusika na kupoteza watu tunahisi ni watu wasiojulikana, kumbe ninyi ndio mnaohusika kuwapoteza watu. Kwa nini? Huwezi kuongea hiyo kauli kama huhusiki. Huwezi kuongea hiyo kauli kama moyo wako haujajaa hivyo, kama uhalisia wa moyo wako haujawa hivyo. Swali langu kwa kiongozi mnaokuwa juu yake, huyu mtu amechukuliwa hatua gani? Ameachwa tu hivi hivi kuisha tu kuonywa hivyo ndo imetosha? Kuisha tu kuonywa hivyo ndo imetosha? Hivi angetokea mtu, nyie watu nyie, hivi angetokea tu mtu mwingine yoyote akasema unayefanya labda unayekosoa labda unayenikosoa mimi nitakupoteza. Na mkiona watu wanapotezwa labda msiwe mnawatafuta. Hivyo mtu angekuwa sio mwana CCM, sio mwanasiasa, huyo mtu angekuwa ni mwanasiasa ila ni tofauti na CCM, akasema mkiona watu wanapotea msihangaike kuwatafuta polisi. Polisi msihangaike kuwatafuta watu mtakapoona wanapotezwa. Angeongea mwanasiasa nje na CCM, angeachwa kama alivyoachwa kijana.
Angeachwa eh? Angeachwa eh? Asingeitwa gaidi kwa maneno aliyoongea kijana, asingeitwa gaidi. Angeongea nje na CCM, nje na mtu wa CCM, angeongea maneno kwamba polisi, mtakapoona watu wanapotezwa, watu wanaotukosoa, mtakapoona watu wanapotezwa, msihangaike kuwatafuta. Angeongea hivyo mwingine nje na nyie, asingeitwa gaidi hiyo mtu. Ngoja niwaambie haya mambo ni tunacheka, sio kwamba nafurahisha, na sio kila kicheko ni mtu kafurahia. Vingine ni kicheko kwa sababu ya maumivu ya moyo. Sio kila anayecheka nafurahia, ila ni dhahiri nyie mmejipambanua ndo miungu wa taifa hili la Tanzania. Lakini mimi niwaambie, kuwa na hicho kijinafasi ulicho nacho si kwamba wewe ni Mungu. Kuwa kwenye nafasi unao sio kwamba wewe ni Mungu, na kuona utu wa mtu mwingine ni kitu fulani cha kuchezewa. Unaongeaje? Tutakapowapoteza msianze polisi, msianze kuhangaika kuwatafuta. Kwa nyie ndio mnayehusika kuwapoteza watu, kumbe. Okay. Kama ndo hivyo basi asante kwa taarifa, kwa maana sasa tunaanza kujua. Tunaanza kujua kwa sababu hakuna siri duniani. Tunaanza kujua sasa kwamba watu wanaopotezwa au wanaokutwa na mambo ya ajabu ajabu, na mwisho wa siku upelelezi na uchunguzi utakapoonekana, hajulikani aliyefanya matukio, hajulikani anayepoteza watu, hajulikani aliyefanya mauaji, ni watu wasiojulikana. Okay, asante kwa kuwa sasa tunaanza kujua wasiojulikana ni akina nani. Kwa maneno yenu wenyewe, sio maneno yangu. Mimi nilikuwa nafafanua kibiblia, mtu huongea nini kitokacho wapi. Biblia inasema mtu huongea kiujazacho moyo wake. Siongezi neno katika Biblia, nilikuwa nafafanua hayo maneno uliyoongea. Ni kweli kiongozi wako alikuonya, lakini sidhani kama ichukuliwa hatua yoyote, na sidhani kama angekuwa ameongea nje na chama chako CCM, sidhani kama angeachwa kwa maneno hayo. Kama singeitwa gaidi na kuchukuliwa na kuwekwa ndani kwamba utaje mmeshapoteza wangapi mpaka unaongea haya, sidhani kama angeachwa. Lakini mimi nilikuwa hapa kufafanua Biblia inasemaje. Kimjazacho mtu ndicho kiutokacho katika moyo wake. Kinywa cha mtu huyanena yale yaliyojaa katika akiba ya moyo wake.